Mtazamaji wa Sam TV, ni ishara kwamba sasa kipenga ama kengele kimeweza kupulizwa, ishara kwamba zoezi ambalo lilikuwa limeanza saa 12 ya asubuhi mpaka saa 11 ya jioni limeweza kukamilika. Kumbuka kwamba ni tarehe ambayo ilikuwa inasubiriwa na Wakenya wengi zaidi ya milioni 22 kuweza kuamua ni nani atakayekuwa kiongozi wao kuanzia sasa hivi mpaka mwaka 2027. Lakini mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba habari ambazo tumeweza kupata, turnout ya wapiga kura ilikuwa chini kabisa Kenya nzima. Sasa hivi zoezi hilo likiwa limefungwa rasmi, sasa kile ambacho kinataka kuanza rasmi ni kuhesabu kura ili kuweza kubaini mbivu na mbichi. Yule kiongozi ambaye alikuwa ameuza sera zake kwa wananchi vizuri atavuna, na yule mwenye hakuwa ameuza sera zake kwa wananchi vizuri atajaribu wakati mwingine mwaka 2027. Lakini kile ambacho tunaomba sisi kama Sam TV, tafadhali tuweze kudumisha amani. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kuanzia sasa hivi tunataka kupita moja kwa moja. Kuna wanahabari wetu wa Sam TV ambao wameweza kukita kambi maeneo mbalimbali hapa nchini Kenya ili kuweza kutupea habari ambazo zinazidi kujiri. Kumbuka kwamba mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameweza kupuliza kipenga ama ameweza kupuliza kengele na kuweza kusema kwamba sasa muda umekwisha. Sasa kile ambacho kimeweza kubaki ni kuhesabu kura mara moja, tuweze kujua ni nani atakayeteuliwa kama mbunge, ni nani atakayeteuliwa kama gavana, ni nani atakayekuwa amefutwa kazi, ni nani atakuwa amerudishwa kwenye cheo chake cha ugavana. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi tutakuwa tunakupeperushia moja kwa moja, tutakuwa tunakuwekea video moja baada ya nyingine. Kumbuka kwamba wanahabari wetu kama Ezra Osiemo yupo kwa kompyuta, naye mwanahabari wetu Mary Cherotich wanasaidiana na Ezra kwenye kompyuta kuweza kuhakikisha kwamba yale matokeo yote ambayo yanaingia kwenye ofisi zetu ama kwa rooms zetu za habari za Sam TV, kabla yaweze kufika katika meza yangu ya habari, watakuwa wamesha hakiki na wamesha malizia na kuweza kusema kwamba yako salama. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha, usiweze kucheza mbali.